Ndege iliyopakia abiria baada ya kuruka angani haikupita muda mrefu isipokuwa hali ya hewa ilichafuka huko mawinguni. Mara ghafla ndege ikapoteza usawa na kuanza kuyumba. Basi zikatanda hofu kwa wingi katika nyoyo za abiria, na kila mmoja kila yumbapo ndege na kutikisika, basi kiti alichokikalia vyema alikishikilia. Isipokuwa cha kustaajabisha ni kwamba kuna mmoja kati ya abiria mwanaume alikuwa amekaa pembeni yake mtoto. Hali ya kuwa hofu imetanda katika nafsi yake, lakini kila arushapo macho kwa yule mtoto anaona ndio kwanza habari hana na bado anacheza. Basi mlezi wa viumbe Allahu mtukufu aliwajalia kuweza kutua kwa salama na amani, lakini mwanaume huyu aliweka nafsini mwake lile jambo na kuazimia ya kwamba washukapo basi ni vyema kumuuliza mtoto yule. Moja kwa moja akamwendea mtoto yule na kumuuliza na kumwambia kwamba sisi pindipo tupo katika hali ya hofu, lakini ni kutizamapo wewe ndio kwanza bado unacheza, kusema ulie au ukimbie hamna, labda ni kwa sababu gani? Mtoto yule kwa jibu la ufasaha kabisa akasema ya kwamba kwa hakika ni kweli sikuwa na hofu, kwa sababu pilot yule mwendeshaji ndege basi ni baba yangu mimi, na tokea tunatoka nyumbani basi aliniambia ya kwamba nisiwe na wasiwasi wala hofu, tutafika kwa salama na amani. Kwa maana hiyo sikuwa na haja ya kuwa na hofu na wasiwasi. Mafunzo mpaka hapa. Ewe ndugu kipenzi katika imani, kwa hakika hakuna asiyejua ya kwamba sisi tumo safarini ndani ya jahazi hili ambayo ni dunia hii, na halifichiki kwa yoyote ya kwamba mwendeshaji na mwongozaji wa jahazi hili ni yeye pekee, mlezi wa viumbe, muumba mbingu na ardhi. Kwa maana hiyo muumba huyu, muumba mbingu na ardhi, katuahidi kuweza kufika kwa salama na amani. Vile vile katuahidi mengi mazuri ndani ya safari hii na huko tuendako, lakini kwa sharti. Miongoni mwa hayo aliyotuahidi ni pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na anayemuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia njia ya kuokoka katika kila balaa. Vile vile akasema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na anayemuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Vile vile akasema, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyiatihi wa yu'dhim lahu ajra, na anayemuogopa Mwenyezi Mungu humfutia maovu yake na humpa ujira mkubwa. Basi ili kuepuka hofu na wasiwasi ya ndani ya jahazi hili na mwendeleo wa safari yetu hii ya huko tuelekeako, basi ni vyema kulifata sharti la huyo mwendeshaji na mwongozaji wa maisha yetu ndani ya jahazi hili. Nalo sharti hilo la muumba mbingu na ardhi ni kwamba kumuogopa yeye pekee, kwa kuyawacha yale yote maovu aliyotukataza na kupiga mbio kuyaelekea yale yote ya kheri aliyotuamrisha, bila kujiaminisha katika ovu na chafu, isipokuwa tulikimbie, na vile vile bila kulipuuza jema lolote dogo, isipokuwa tuwenye kupiga mbio na kuzikimbilia kheri hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.